Kuna hapa maneno ameandika aliyekuwa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa, anamaanisha Hassan Bumbuli, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameonekana kama anampongeza Profesa NABI, kocha wa Dar es Salaam Young Africa, na kwa namna yake ameonekana kwamba anavutiwa sana na kocha huyu. Baada ya kuandika maneno hayo ni mengi sana. Sasa baada ya kuandika, baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wakaenda kumwambia kwamba wanatamani uwepo wake, wanakumbuka pia uwepo wake kutokana na kwamba ni muda mrefu sana tangu ambapo ameacha kufanya kazi na Dar es Salaam Young Africa. Sasa mimi nataka nikupitishie, nikuoneshe ni maneno gani ambayo mashabiki kwa namna yake wameonekana kuvutiwa na Hassan Bumbuli, wengine wakisema kwamba yeye ndo afisa habari pekee ambaye aliweza kumudu nafasi hiyo kutokana na hichi ambacho amekiandika. Karibu kwenye Connected About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD 3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Itakuwa poa sana na utafanya vizuri kama ukibonyeza, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Kwanza acha nikupitishie na nikufahamishe ni nini ambacho amekiandika. Aliposti picha ya Profesa Nabi. Baada ya kuiposti hapo picha akaandika na kusema kwamba saluti ni heshima na utii. Kocha Mohamed Nabi leo anaongoza Yanga katika mechi ya 49 ya ligi kuu. Hadi sasa amecheza mechi 48 huku akiwa unbeaten 47 record. Kati ya hizo ameshinda 35 record na kutoa sare 12. Amepoteza mechi moja ambayo ilikuwa mechi yake ya kwanza kukaa kwenye benchi la ufundi na alikaa kwa dharura baada ya aliyekuwa kocha wa mpito kuizila timu, huku Nabi akiwa na siku mbili na timu na akiwa hajakamilisha vibali vyote, hivyo akaombewa kibali cha dharura mradi timu iwe na kocha kwenye benchi. Tangu hapo, baada ya kupata utulivu, kila kitu ni historia kwenye kikosi cha Yanga na kwenye ligi kuu. Ana tuzo 6 za kocha bora, 5 zikiwa za kocha bora wa mwezi ligi kuu na moja kocha bora wa msimu. Bravo coach and all the best katika kutumikia wananchi. Akatag pale Yanga, akatag pia Bin Clevery. Ameandika hivyo. Picha mbili ambazo ameziposti za Profesa Nabi, nyingine ikimuonyesha yupo na Cedric Kaze, huyu ni kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africa, nyingine pia yuko na kocha wa viungo. Sasa kupitia hichi ambacho amekiandika, kuna baadhi ya watu walienda wakakomenti na kwa namna yake wameonekana kwamba bado wanamkubali Bumbuli, wengine wakisema kwamba nafasi yake ndio aliweza kuitumia vizuri. Huyu anaitwa Eliza Juliet 4, yeye alisema kwamba wewe ndio msemaji sahihi uliyeimudu vyema hii nafasi, sielewi kwa nini umeondoka. Yeye aliandika hivyo. Deborah underscore 4833 yeye alisema na kuelewa Bumbuli, umetoka kwenye uongozi lakini bado uko bega kwa bega na Yanga katika nyakati zote. Mungu aendelee kukupa mafanikio mema katika maisha yako. Ni watu wachache wenye moyo kama wako, wengine wangezila. Akika emoji za kopa. Lakini huyu mwingine anaitwa Karela Pasco, yeye aliandika na kusema kwamba ulifukuzwa kama mbwa, sasa hivi umeshaanza uchawa huko mtaani kugumu sana, au umezoea tu uchawa, umeachika hadharani mchana kweupe, si utulie, kapambanie kama mwenzako Nugaz anafanya shughuli zake, wewe kutwa kujipendekeza. Vijana mnabishana sana bila uchawa, maisha hayawezi kwenda, endelea labda watakurudisha. Ameandika hivyo. Lakini kuna watu wengine walikomenti. Huyu anaitwa Makwasa Nukta Bwire, yeye alisema unbeaten ya mchongo. Bumbuli akamjibu na kusema ifutwe na wewe kama rais kuichonga. Ameandika hivyo. Lakini huyu mwingine anaitwa GQT Official 2, yeye alisema msishangae Tunisi mngefukuzwa kama mbwa wa sokoni na wala msingekumbuka kama mmewapa unbeaten 47. Put binadamu sisi hapana, wepesi sana kusahau. Kosa moja lingetokea Tunisia lingefuta mazuri yote ya Nabi. Huyu mwingine anaitwa Christopher Hamisi 757, alisema tunaomba utupe na rekodi ya Mgunda Guardiola mwembamba. Ameandika hivyo. Mwingine anaitwa JR underscore Mkumbuko JR alisema thank you Hassan, bila kumsahau Antonio, mnafanya kazi vema sana hata baada ya kuondoka mnaiandikia Yanga kwa uzuri. Walikomenti hivyo. Hizo ni baadhi ya komenti chache tu kupitia hichi ambacho amekiandika Hassan Bumbuli, na wengine wakionekana kwamba wanapenda kitu ambacho anakifanya Bumbuli, japokuwa kwa sasa hivi hayupo tena na timu ya Dar es Salaam Young Africa kama afisa habari. Mimi naitwa Dylan DD3 na hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Utakuwa vyema sana na utakuwa umefanya poa kama na hiyo kibonyezo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Karibu endelea kujifunza kupitia About Bongo TV. Na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
Connected. About Bongo TV.